Niseme najisikia furaha sana kwa sababu sina muda mrefu sana kwenye mziki, lakini at least nimeweza kufikia hatua ambayo wengi bado hawajafika. Ya, na maandalizi yake yalichukua muda kidogo. Kama unakumbuka, nilishawahi kuambia kwamba nina nyimbo nyingi sana. Ya, kwa hiyo ilikuwa ina kazi ya kuchagua ya kwamba ipi ambayo tuingize kwenye EP, ipi tuiache, lakini tunashukuru, nadhani machaguo tuliofanya ni sahihi.
Okay.
Yeah.
So far tuambie kuhusiana na challenge ambazo ulikutana nazo wakati unaandaa EP yako, labda kuna challenge zozote ambazo ulikutana nazo, kukutana na management na vitu kama hivyo.
Challenge ambayo nimekutana nayo, labda niseme kwanza kubwa kwenye kuchagua nyimbo, lakini pia challenge nyingine ambayo nimekutana nayo, kulikuwa na muda mdogo sana kwa ajili ya maandalizi ya EP. Alafu yani nilipata shida, ile maandalizi yalikuwa ni mengi alafu kwa muda mfupi sana. Kwa hiyo mwenyewe nilikuwa najiuliza hivi kweli hiyo siku itafika, yani nitaweza kuhudhuria kwa wakati au nitaweza kufanya vitu vyote kwa wakati ya.
Okay, sawa. Pengine labda kuna EP zimetoka nyingi sana unajua mwaka huu 2021. I think umefuatilia vizuri kama msanii. Labda kwa mtu ambaye pia anakutizama sasa hivi, utofauti wa EP ambazo tayari zilishatoka na EP yako ni ukoje?
Kwanza niseme EP yangu ina nyimbo kali. Ya, kwa hiyo kwa mtu yeyote ambaye anataka kushindanisha EP yangu na EP nyingine, siwezi kusema nyingine mbaya, lakini EP yangu mimi ina utofauti kwa sababu kuna ufundi mwingi na sikufanya EP kama kutupa nyimbo. No, nimefanya kitu kikubwa sana ndani ya EP yangu. Yeah.
Sawa. By the way, najua kuna test ya mziki ya aina tofauti tofauti. Labda kuna production za maproducer tofauti tofauti kwenye EP yako au production imefanyika studio moja.
Kwanza niseme kuna Liza mule ndani, kuna nyingine imepita kwa Moko, nadhani beat imetoka kwa Moko. Kuna Barnaba mwenyewe amefanya, alafu pia kuna Ghost the Baddest ambaye ni producer wetu. Yeah.
Na vipi kwa upande mzima wa ushirikiano kwa kwenye EP yako? Kuna wadada zaidi ama kuna mabraza zaidi? Na labda msanii gani na gani kwenye EP?
EP yangu ina mabrother sana sana, yani I mean makaka. Wadada ni mama yangu tu ndio ambaye nimefanya naye, yaani amewakilisha wanawake wengine pia. Yeah.
Title ya EP The Ngoni, The Voice of Ngoni.
The Voice of Ngoni Queen. Yeah.
Title ya EP ni idea ya kwako au management, na kwa nini umeamua kuipa jina hilo?
Kwanza niseme nimeizungumzia sauti ya mtoto wa Kingoni, si ndio? Ya Malkia wa Kingoni. Yaani I mean hapo nimetofautisha ya kwamba kuna watu wengi wanaimba, lakini pia kuna Lizy Lee ambaye ni Malkia wa Kingoni. Kwa hiyo na sauti ya kipekee yangu. Yeah.
Okay, hongera sana. Lakini pia ni moja kati ya kitu ambacho pia unatakiwa ujivunie sana. Msanii mchanga unaanza this time around unakuja na EP. Tuzungumzie kuhusiana na plani za mwaka 2022 ambapo najua tupo mwishoni mwishoni mwa mwaka na wewe mwaka hujataka kumaliza vibaya, umekuja na unamaliza na EP. Labda tuambie kuhusiana na plani za mwakani zikoje?
Plani zilizopo ni nzuri. Kwa hiyo watu wajiandae, na maana kabla inaweza ikawa nimetoa EP lakini mwakani nikafanya kitu kikubwa zaidi ya EP. Kwa watu wajiandae tu, wajue kwamba Lizy amejipanga vizuri na mwakani atakuja vizuri zaidi ya mwaka huu.
Okay.
Yeah.
Ushikaji wako na mastaa wengine ambao wapo tayari kwenye piki za juu, watu kama wakina Maua Sama, wakina Zuchu, wakina Nandy, una share nao labda kama hivi ambavyo pia unatoa EP leo?
Hapana.
Kwa nini sasa?
No, hatuna ukaribu. Inawezekana ikawa kwa sababu labda Lizy sio msanii wa kujichanganya. Hiyo pia inaweza ikawa sababu. Mimi kama mimi, yani sio mtu wa kutoka, sio mtu wa show off, sio mtu wa bata. Yaani ni Lizy kama Lizy, ni msanii.
Unapata comment yoyote labda kupitia career yako ya muziki kwa wasanii wengine wakubwa ambao tayari waishakuwa wakubwa?
Yeah, nazipata na napata comments nzuri. Yeah.
Kwa mfano nani, msanii gani ambaye pia anakupa comment?
Kwanza niseme Barnaba. Barnaba kwa mujibu, yani Barnaba nadhani kuna sehemu alishawahi kuniona naimba. Kwa hiyo hata alivyokuja kufanya collab baadaye akasema kwamba kuna sehemu nilishawahi kumuona na nikaelewa kwamba ni mtu ambaye ana kipaji. Yeah.
Unapata support ya wasanii wenzako wa kike wowote labda?
Kwa upande wa wasanii wa kike hapana, nisiwe muongo. Ila kwa upande wa wasanii wa kiume at least naona kuna support kidogo. Yaani naona kwamba hawa wana ukaribu wa, yani na Lizy wanaweza kumsupport kitu.